Msikilizaji wa Stori za Mambo, karibu katika simulizi yetu nzuri ya Ex wa Mume Wangu. Tuko sehemu ya 5 simulizi hii. Je, unadhani mke wa Eric ataweza kuondoka? Vipi akiondoka watoto watabaki na nani? Je, mume wake atakubali aondoke? Ungana nami katika sehemu ya 5. Nilipandwa na hasira kwa mambo aliyokuwa akinifanyia mume wangu. Nilikasirika kwamba pamoja na kuwa na ujauzito wake, lakini aliniacha ndani na kwenda kuishi na mwanamke mwingine, tena ambaye bado ni mke wa mtu, huku akiniachia wanaye nimlee. Lakini bora kukaa hapa. Mama ana hasira sana, anatupiga kila siku. Anasema sisi ndiye tulomharibia usichana wake. Kwani sisi tulifanya nini mama mdogo? Mbona mimi sijamfanyia chochote? Anasema nimemharibia usichana wake. Joakim, mtoto wa kiume wa mume wangu, aliniuliza. Pamoja na hasira zangu, lakini nilijikuta napata na huruma. Wale watoto walikuwa na huzuni sana. Walikuwa kama watoto yatima, ingawa wazazi wao wote walikuwa hawapo. Hakuna kitu umefanya, usichana wake umeharibika wenyewe. Nilimpa moyo huku nikimsogelea na kumkumbatia. Walinyamaza kwa muda, kisha Nasi, mtoto wa kike wa mume wangu, aliongea. Anasema asingezaa angeolewa na mwanaume tajiri, lakini baba akampa mimba, ndio maana hampendi baba, kwani na yeye kamharibia maisha pia. Aliongea. Nilazimika kubadilisha ile mada, kwani ilionekana kuwaumiza watoto. Walikuwa na mawazo mengi kutokana na mahusiano ya wazazi wao. Ilionekana shida haikuwa kwa baba yao tu, hata mama yao alikuwa akiwanyanyasa. Mama mdogo, wewe si ni mama wa kambo? Joakimu aliniuliza. Hapana, mimi ni mama, hakuna mama wa kambo. Mama ni mama, kwa nini unauliza hivyo? Nilimjibu vizuri, ingawa bado alitaka kujua sababu za yeye kuniuliza vile. Mama kila siku anatuambia tusikuheshimu kwa kuwa wewe ni mama wa kambo. Na shuleni kila siku wanasema mama wa kambo ni wabaya, lakini wewe mbona hutupigi kama mama? Alionyesha kuchanganyikiwa kabisa na mambo yaliyokuwa yakiendelea. Bado alikuwa mdogo sana, lakini maisha yalimlazimisha kukomaa haraka kiakili. Hakuna kitu kama hicho. Mama ni mama na mimi ni mama yenu. Hata kama sikuwazaa, lakini bado ni mama yenu. Mimi ndio nawalea, hivyo mnatakiwa kuniheshimu. Mimi nakuheshimu tena kuliko hata mama. Mama yeye kila siku anatupiga, simuheshimu. Nasi alidakia. Hapana, yule ni mama yenu. Wakati mwingine anawapiga kuwafundisha, lazima mumuheshimu. Hata kama akikosea, lakini bado ni mama, na watoto wazuri wanaheshimu mama zao kila siku. Nyie si ni watoto wazuri? Niliwauliza, waliitikia kwa kichwa. Nikiwaambia basi ni watoto wazuri, basi ni lazima kuwaheshimu wazazi wenu, hata kama wakati mwingine wanakuwa wakali. Niliwauliza watoto kama wamekula, wakaniambia hapana. Nilienda kuwaandalia chakula na walipokula walilala. Kila wakati wanakula walikuwa wakiniomba nibaki nao na wasirudi kwa mama yao. Walionekana kuchukia kwenda kule, kwani mama yao ana hasira sana. Na hata mume wangu alipoenda na kuwakuta pale alikasirika na waligombana sana na Mage. Mume wangu hakuwa akitaka watoto kwa Mage. Hapo ndipo nilijua kuwa kumbe zile pesa alizokuwa amenipa kwa ajili ya kujifungulia alizichukua na kwenda kumpangishia nyumba Mage baada ya kufukuzwa na mume wake. Watoto walikuwa wakiniambia namna ambavyo mume wangu alikuwa akimlalamikia Mage kwa kuchukua watoto wakati yeye alikodi ile nyumba kwa ajili yao wawili. Akawaambia mimi nipo kwa ajili ya kuwalea wao na ni kazi yangu, kwani sina kazi nyingine yoyote. Nilikasirika, lakini kwa namna fulani niliona bora kubaki na watoto kuliko kuacha waende kuteseka kwa mama yao. Mume wangu alikuwa akirudi nyumbani mara moja moja. Pesa ya matumizi alikuwa anaacha, lakini kidogo sana. Sikuwa nikilalamika na watoto nao walizoea ile hali. Hawakuwa wakilalamika, walikuwa wakila chochote kile ambacho ningepika. Ni kama walielewa hali halisi. Nyumba ilikuwa na amani kwa muda, na kwa kuwa mume wangu akirudi ni kununa nuna na kelele, kuna wakati nilikuwa nikitamani asirudi kabisa. Ningekuwa nina kazi wala hata simu nisingempigia, kwani akiwa hayupo huwa anakuwa na amani sana. Siku moja mume wangu alienda Arusha kikazi.
Aliniaga juu juu kwani alionekana kuwa na hasira sana. Waligombana na Mage. Alimwambia Mage anataka waende wote, akakataa. Sijui kwa nini, lakini Zairi alikuwa hampendi kabisa mume wangu. Na yeye ndio alikuwa akijipendekeza kwa kumfanyia kila kitu ili kumridhisha, lakini Mage wala hakujali. Kila siku ilikuwa ni vituko. Baada ya mume wangu kuondoka, Mage alienda kuwachukua watoto shuleni. Hakunipa hata taarifa. Aliwafuata mwenyewe shuleni na kuwachukua. Nilisubiri sana siku hiyo nyumbani, lakini watoto hawakutokea. Kwa kuwa nilikuwa namba ya mwalimu wao nilimpigia na aliniambia kuwa walienda shuleni kama kawaida na kutoka sawa na watoto wengine. Niliamua kumwambia mume wangu ambaye alionekana kupaniki. Umekuwa mzembe sana, nimesafiri siku moja tu umewapoteza watoto. Hivi unafikiri nitamwambia nini mama yao? Mwanamke mjinga sana wewe. Alinitukana sana, lakini katika mazungumzo yake hofu kubwa ilikuwa ni kwa Mage na namna ambavyo atalichukua hilo swala. Aliniambia nisimwambie, atamwambia mwenyewe. Alikata simu, lakini baada ya kama dakika mbili alinitumia message, wako kwa mama yao. Hakutoa maelezo mengine na hata nilipomtafuta ili kuongea naye hakuwa akipatikana. Alizima simu mara tu baada ya kunitumia message. Ingawa niliumia ni kwa nini achukue watoto bila kuniambia, lakini nilikuwa na amani kuwa angalau wapo salama. Nilikuwa nishapika kwa ajili ya watoto, hivyo niliviweka chakula kwenye friji na kupanda kitandani kulala. Lakini kabla ya kupatwa na usingizi simu yangu iliita. Alikuwa ni Mage. Nilipokea nikitegemea kwamba labda angeweza kuomba msamaha kwa kuwachukua watoto bila kuniambia, akijua kuwa bado walikuwa mikononi mwangu. Lakini ile kupokea tu nilikutana na matusi. Mshenzi mkubwa wewe. Hivi unafikiri kuwajaza chuki wanangu ndio utapendwa na huyo mwanaume? Mpumbavu mkubwa, mwanamke gani hukubali kuwa hutakiwi? Mwanaume hakutaki, lakini kutwa kuchwa kuwajaza wanangu maneno tu ili wanichukie mimi mama yao. Kwa taarifa yako, mimi hii ni damu yangu. Nimeenda leba mwenyewe na mshono bado ninao. Wewe mpuuzi ndio unakuja kujifanya unajua kulea wakati hata mtoto huna. Mtu hujazaa unajifanya unajua kulea. Kwa taarifa yako, wanangu hutakuja kuwaona tena. Nabaki nao, na kama unafikiri kwamba utapendwa na kujipendekeza kwa wanangu basi umenoa. Mwanaume hapa chomoki na nilikuwa simtaki. Ila kwa ulichokifanya kwa wanangu basi jua sitakusamehe. Narudiana naye na wewe utaachika tu, utaumia kama nilivyoumia mimi, shetani mkubwa wewe. Alitukana sana. Mimi nilibaki kimya, nilikaa nikitetemeka kwa hasira kiasi cha kushindwa kuongea. Sikujua anamaanisha nini na ni kitu gani watoto walikuwa wamekuambia mpaka kukasirika kiasi kile. Nilimwacha akaongea mpaka akakata simu. Nilishindwa kulala, nikakaa kitandani nitafakari. Kabla sijawaza na kujua nini cha kufanya, simu yangu iliita. Alikuwa ni mume wangu. Alianza kuongea naye kwa hasira. Alikuwa akinishtumu kwamba anataka kuwagombanisha watoto na mama yao. Hakuniambia ni kwa namna gani, lakini alionekana kukasirika sana. Unataka kuniua? Hivi unataka nini wewe mwanamke? Kwa taarifa yako, safari hii na kurudisha kwenu. Sitajali kuhusu mama yangu, siwezi kufa kwa presha kwa ajili yako. Nasema kuwa nikirudi nisikuone, mshenzi mkubwa wewe. Kwa nini usisubiri mpaka ukazaa mtoto wako ndio ukamlea unavyotaka? Unajifanya unajua kulea tu na wenzako. Nimekwambia sasa hivi nimefikia mwisho. Aliendelea kunishtumu bila kuniambia kuwa nimefanya nini. Nilijaribu kujitetea lakini nilimuona anazidi kupandisha hasira. Kwa ninavyomjua mume wangu nilijua fika kuwa presha ishapanda, hivyo nilipaswa kumtuliza. Nilianza kumwomba msamaha na kumwambia nimekosa, haitajirudia tena. Nililalamika na kulia kabisa. Kidogo mume wangu alitulia. Nilimwambia anywe hata maji ajitulize, lakini kama nilimpampu zaidi. Alianza kutukana upya mpaka akata simu, na nilipojaribu kumpigia ili kujua hali yake alikuwa hapokei tena simu zangu. Nilipiga sana simu lakini mume wangu alikuwa hapokei. Nilijikuta napatwa na wasiwasi. Kwa hasira alizokuwa nazo nilihisi kitu kibaya, na kwa kuwa sikujua alikuwa ni nani na nani kule, nilizidi kuumia. Nilitamani kumpigia simu mama yake ili kumwambia aongee na mwanae kujua anaendeleaje, lakini nilisita. Sikutaka kumshirikisha mama mkwe kwani angejua mambo yalikuwa yanaendelea angepanic na kusababisha matatizo mengine. Ingezua ugomvi mwingine usiokuwa na maana, kwani alikuwa hampendi Mage na mimi nilijua mume wangu hawezi kukubali kumwacha. Nililazimika kukaa tu nikisubiria kama atapiga, lakini hakupiga mpaka asubuhi. Nilikuwa macho nasubiria simu ya mume wangu lakini haikupigwa. Saa 11 za asubuhi nilisikia geti likigongwa.
Nilitoka haraka haraka kwani nilikuwa bado sijalala. Nilifungua na kukutana na gari ya maji. Hakushuka lakini alifungua milango na watoto wakashuka. Bila kusema chochote aliwasha gari na kuondoka. Niliwachukua watoto mpaka ndani na kuanza kuwauliza nini kimetokea na kwa nini mama yao alikuwa na hasira na kwa nini karudisha asubuhi yote hii. Mimi sijui, tangu jana alipotuchukua kutoka shule mama alikuwa anatukana tu. Mimi nilimuuliza kama tunarudi kwako, ndio akaanza kulalamika kwa nini hatukufurahia kumuona wakati yeye ni mama yetu. Alitukana sana akisema wewe ndio unatufundisha tumshukie, ndio maana hatukufurahia kurudi nyumbani. Joakim aliniambia, lakini hakujua ni kwa nini aliwarudisha tena asubuhi asubuhi. Hata hakuwapeleka shule, aliwaamsha usiku usiku na kuwaondoa kama vile anawafukuza. Walionekana kuchoka sana. Niliwaambia walale na siku hiyo wasiende shule. Niliongea na mwalimu wao na kumwambia kuwa wanaumwa hawawezi kwenda shule. Alinielewa. Usiku Mage alianza kunitumia message. Alikuwa akiniambia najifanya kuwa ni mama bora lakini atanikomesha. Utakaa na hawa watoto lakini mimi ndio nitakuonyesha kuwa ni mwanamke zaidi yako. Tunajifanya wewe ni mama bora, sasa tutaona kama mimi na yeye nani ni mama na nani anajua kuzaa. Alituma message nyingi sana za vitisho lakini mimi sikujibu chochote. Nilimchukulia kama kichaa. Baada ya kuona katuma message nyingi za kawaida simjibu, alinitumia message na kuniambia ingia WhatsApp uone sasa kuwa mimi ni mwanamke wa namna gani. Nilijikuta naingia WhatsApp haraka haraka, sijui kwa nini nilikuwa na hofu na sikujua sababu ya kuniambia vile ili kuwarudisha watoto asubuhi asubuhi. Ilifanya kuamini kuwa kuna kitu kibaya ambacho amekipanga kunifanyia, kwani alikuwa na hasira. Niliingia WhatsApp, ilikuwa ni video, nilibonyeza na kuifungua, lakini ilikuwa inachelewa kufunguka. Na hiyo ndio ilikuwa sehemu ya 5 ya simulizi ya Ex wa mume wangu. Ungana nami katika sehemu inayofuata kujua je, Mage alitumia video ya nini.